Yes, falia tafadhali mashkula na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kunako Data Sports. Njoo tuzungumze lugha moja ya michezo. Niko naye Margas Nyamaka, ni mwalimu wa mpira wa miguu lakini pia ni mchambuzi wa kabumbu. Yako mengi ambayo natumaini unahitaji kuyasikia kwa uzuri mno, lakini kubwa zaidi bwana ni kocha mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wana Simba, wana Lunyas walizunguka kweli kweli, inasemekana kwa Ibenge, lakini pia walikwenda mpaka kwa kocha wa Petro de Luanda, lakini mwisho wa siku wamekwenda kuangukia South Africa. Hapo yuko mwamba mmoja anaitwa Steve. Ni kocha wa aina gani? Na je, akitua kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nini hasa ambacho tutakwenda kukiona cha tofauti kutoka kwake kulingana na makocha wote ambao wamepita? Tafadhali endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Njema. Bwana anaitwa Steve kama sikosei, ni miongoni mwa makocha ambao wanazungumzwa sana.
Steve Komphela kama niko sahihi.
Ndio.
Najua majina ya
Alafu unamalizia na kaudanga kama Masai, Steve, alafu Bele Wasauzi majina yao yanaenda hivyo.
ana kaupara kama ka Pep Guardiola.
Okay. Ndio, wewe ni mwalimu wa mpira wa miguu, pia ni mchambuzi wa kandanda. Mengi unayofahamu na wa makocha, huenda unaposikia tetesi unarudi kwenye daftari lako ama kwenye kaunta lako kutazama wako vipi na ubora wao uko vipi. Tuanzie kwanza hapa, je, ni miongoni mwa makocha ambao wanahitajika kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nyakati hizi ambazo Simba wanapitia?
Otherwise labda kwenye falsafa, sio kwenye eneo la mafanikio.
Okay.
Kwenye mafanikio bado yuko kwenye mafanikio. Tangu aanze kufundisha soka 2002 hajawahi kuchukua kombe kubwa, sio Afrika Kusini, ile nasema DStv Premier League, wala kufika hatua za mbali sana kwenye CAF Champions League wala CAF Confederation Cup.
Okay. Yeah.
Isipokuwa kapita moja kati ya timu ambayo ilipita ni Free State, lakini pia Mamelodi, na anasifika tu kwa falsafa yake inaendana sana na Simba, yaani mpira uchezwe alafu kwa kasi sana, anahitaji wachezaji sana wenye pesi, lakini kwenye pepa hivyo kimafanikio bado.
Yeah.
Ingawa sasa unarejea nyuma kwa Simba na falsafa zao za makocha.
Yeah. Yeah.
Kwa makocha wote waliopita Simba, wengi ndio profile yao imekuwa kubwa, yani Simba ndio imewatengeneza profile.
Yeah.
Yani nadhani Simba unachukua wewe anaweza kwenye falsafa yetu anatufikisha mbali. Orodha ni ndefu sana tangu kwa kina Patrick Aussems wale kina Uchebe, Simba ndio imewajazia profile yao kuwa kubwa. Hajawahi kufanya chochote kikubwa Afrika. Mtu ambaye amekuja na CV kubwa ni Abdulhak Benchika.
Benchika, less.
Yes, lakini hao wengine wote kina Van der Broek, labda mafanikio yake ilikuwa ni sehemu ya benchi la timu ya taifa ya Cameroon, Cameroon ikichukua ndoo akiwa assistant, sio kocha mkuu.
Yeah.
Lakini amekuja Simba imemjazia profile, akaonekana timu nyingine kubwa kwa Uarabuni akaenda. Kina Didier Gomes wote hawa Simba ndio imeongezea profile yao kuwa kubwa, kuifikisha Simba huko robo finali, kufanya mabalaa huko kwenye hatua ya makundi na hapa mashindano ya ndani kuifuatilia sana.
Yeah.
Kwa hiyo sioni kama siwezi kushangaa sana kama kocha ambaye hajafanya kitu kikubwa sana Afrika kuchukuliwa na Simba. Nadhani Simba wana watu wao ambao wanawaangalia makocha hasa wanabase kwenye falsafa ya klabu yao, namna gani ambavyo wanaweza kuishi humo. Hawaangalii sana kwa kocha aliyofanikiwa. Mfano kocha aliyofanikiwa amekuja, yeye ndio mambo yamekuwa magumu zaidi.
Ndio.
Anaweza kuwa na excuse labda alikuwa na wachezaji wengi wa kawaida ndio maana hajafanikiwa, lakini bado. Kwa hiyo kwenye eneo la coaching mimi nasubiri ambacho kocha huyu anakuja kuinject kwa wachezaji wa Simba, kama atakuwa amesajiliwa wachezaji kweli. Mimi sio issue, sio ni kocha amefanikiwa kwa kiasi gani. Issue anakuja anatoka ligi ya aina gani, ilikuwa na ushindani gani, miongoni mwa timu humo zimefanya nini kwenye mashindano makubwa.
Yeah.
Mfano mzuri tumeuelezea hapo. Ingawa kuna nyakati mwingine sasa unaenda mbali unajiuliza huyu kocha ambao anamchukua Simba ana tofauti gani yeye kubwa na Juma Mgunda? Kama ni swala falsafa ile ya boli litembee, passing game, mpira wa haraka, wachezaji wenye pesi, ndio huo Mgunda anayefundisha.
Yeah.
Na kama ni kafu huko Mgunda pia alishawahi kuivusha Simba kucheza hatua ya makundi, tena akishinda mechi mbili, akishinda Angola, akishinda na Malawi, akipiga mtu nje ndani.
Yes.
Otherwise tofauti yake labda na Mgunda, yeye jamani kufundisha hiyo Mamelodi mwaka 2000 na kitu hivi kupita huko. Lakini kama ndio hivyo, si Mgunda naye kafundisha Simba sana, ni timu kubwa imeshafika hatua za juu mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaacha tu ni maamuzi ya viongozi wao wameamua hivyo. Kuna kitu labda wamekiangalia mbali zaidi, huenda akaja akasaidiana na Mgunda au Mgunda kaondoka. Hiyo ni debate nyingine sasa. Kwa nini hawajamwacha Mgunda wamemchukua huyu? Kwa kikubwa sisi tunachoangalia atakuja ata implement kitu gani cha ziada, kwa sababu kaondoka kocha mkubwa, tukasema kakosa wachezaji. Huyu anayekuja ni kocha hajafanikiwa sana, lakini labda ataandaliwa wachezaji, kuna namna vitu vingi wameangalia kwake, au wachezaji wa Kitanzania anaweza kumudu kufanya nao kazi.
Yeah.
That is.
Sawa, ni mwalimu huyo Steve ambaye anazungumzwa kuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Marges Nyamaka mtazamo wake umepata kusikia vizuri kweli kweli, lakini mtazamo wa Marges Nyamaka bwana unapewa nguvu kubwa kweli kweli na Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, maana utafika kwa wakati mzigo wako ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama haitoshi bwana, ukisafirisha mzigo na wao utaenjoy kwa maana usalama wa mzigo wako utabaki kuwa mikononi mwao. Lakini wacha nikwambie, wakati pia tunafikiria kwenda kushuhudia ile Samakiba Foundation, na kukumbusha tu bwana, hawa ndio wamepewa dhamana ya kutengeneza jezi na kusambaza zile jezi za Samakiba Foundation. Na kwenye vipindi vilivyopita uliona pia tukiwa tumetinga uzi wa bwana
Nimekuona umetinga, nimekuona fujo zako huko mtandaoni.
zilikuwa hatari bwana. Hawa ndio ambao wamezitengeneza zile jezi ambao tunawatangaza siku zote, partner zetu kwenye biashara ndio ambao wamepewa dhamana kuzitengeneza zile jezi zote za Samakiba Foundation. Umeelewa eh? Hatari kweli kweli.
Unyama.
Bwana Marges Nyamaka, kwako wewe Juma Mgunda na kocha Steve, nani ni bora kwa upande wako?
Sasa nani bora? Mgunda ana tangu aanze kufundisha soka ana ubingwa wote ambao ameuchukua, ila ameitoa Simba kwenye nyakati ngumu na kuirejesha angalau kwenye ikasimama kwenye stable.
Ndio.
Kwangu mimi kama Mgunda amethubutu na aliwahi kuonyesha yeye pia anaweza kuongoza timu ikapata matokeo chanya na ikafika mbali ligi ya mabingwa Afrika, mimi nathubutu kubaki na Mgunda kuliko Steve.
Steve.
Yes.
Bwana.
Yeah, ukiangalia rekodi zao
Lakini shida experience labda ya kimataifa, Mgunda hajavuka boda kufundisha timu ya nje ya ardhi ya Tanzania. Huyu kocha ni Msauzi lakini amevuka boda nyingi mpaka hapo kwa ndugu zetu Zambia, alishawahi kuifundisha pia Power Dynamos kwa taarifa ambazo mimi niko nazo. Hiyo haiwezi ikawa pia ni faida nyingine labda kwa kocha Steve.
baada ya kuvuka boda, hiyo timu iliachieve nini? Aliacha alama gani kwenye hiyo timu kwa Steve?
Hapo ndo changamoto. Ndo changamoto.
Na kwani Mgunda mbona tumuongelee kama ni miongoni mwa assistant coach ambayo yuko national team? Si ni huyo Mgunda yuko mpaka leo na national team na timu tunaona inacheza.
Kimataifa na tunafanya vizuri.
Na ni Mgunda ambaye pia ameshaonja hiyo ladha ya michuano ya kimataifa akiwa na Simba.
Okay.
Alafu experience haitoki huko, haishuki tu kutoka mbinguni huko mawinguni. Inaanzia hapo ilipo au inaanzia hapo kwenda kuifuata huko. Na tumeongelea hapo au makocha wa huko nyuma na wenyewe si walitengenezewa CV na Simba. Kwa nini Simba wasimthamini Mgunda kama anaweza kuifikisha hiyo nchi ya ahadi kuliko kumwamini kocha ambaye kwa sababu katoka Saudi, ligi na ushindani mkubwa zaidi.
Ndio.
Mimi ningekuwa mimi ni sehemu labda ya jopo la kushauri mbea kwa kocha huyu, haya tuangalie CV yake na CV ya Mgunda, style yake ya ufundishaji na Mgunda. Naondoka tu na mzawa. Kwanza ni Mgunda ambaye umlipii gharama ya kukaa nchini, kibali cha kufanyia kazi.
Kazi, okay.
Na Yaani vitu vingi ambavyo unaweza kupunguza ambavyo havina logic yoyote ya msingi. Otherwise naweza kuwa scout wao ameagizwa kufanya kitu akaona kitu cha tofauti ambacho sisi kwa jicho la kawaida tulione.
Ndio.
Lakini kwenye mpira huu ni basi tu kwa sababu makocha wetu tunawachukulia kawaida kawaida tu kwa sababu tuko nao tu mjini humu, hatuoni thamani yao.
Okay.
Ni mimi niseme tu kati ya watu wawili mimi naondoka na Mgunda.
Okay.
Yeah.
Bwana, kati ya makocha wawili Marges Nyamaka mwalimu wa mpira wa miguu lakini pia ni mchambuzi wa kandanda, yeye anaondoka na mwalimu Juma Mgunda ni mzawa huyu ambaye anaamini angepewa muda ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba huenda angefanya mengi na mazuri kweli kweli. Lakini wacha tu nikwambie ama ndio.
Labda cha kuongezea tu tuweke sawa jambo. Wakati Pitso Mosimane anaondoka Mamelodi Sundowns anaenda Al Ahly akiwa amewapa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika 2015-16, akaambiwa kweli hatuwezi kubakiza, basi tushauri nani unaweza wewe ukamselect tukamchukua.
Yeah.
Akamselect Rulani Mokwena ambaye aliwahi kufanya naye kazi kama msaidizi, anaijua culture ya Mamelodi. Sini huyo Rulani Mokwena amewapa ubingwa wa African Football League ambayo Simba pia walikuwa wanacheza wakiwa na kocha wa kigeni.
African Football League, yes.
Hao makocha wawili niliowataja hawa si ni wazawa wote uzao wa Afrika Kusini. Wao waliweza, afu tunamuona sisi Mgunda kocha wa kawaida kawaida, tunakimbilia kocha mwingine ambayo pia hana hayo mafanikio kwenye soka la Afrika.
Hawezi.
Kwa wakati mwingine ni kuamini tu cha kwako kufikisha ile sehemu ambayo unaitaka, ni kujiwekea tu mikakati na kutokuchukuliana poa poa. Na bahati mbaya makocha wetu nao wazawa waishakubali hiyo hadhi ya kuchukuliwa poa. Jahazi likizama ndio wanakuja kuchukuliwa, wanalitoa kwenye kuzama, wanaliokoa.
Ndio.
Baadaye mambo yakalevo, msimu unaanza, anakuja kocha mwingine.
Yes.
Mimi ningekuwa mimi Simba hapo alipofikia, unamwamini Juma Mgunda, alafu wakati huo uliokuwa unamsomesha Selemani Matola na mwenyewe ukimwandaa kama kocha mwingine mkubwa wa kufanya mambo makubwa kwa Simba ya baadaye, kama Mamelodi walivyomwamini Pitso Mosimane na baadaye wakamwamini Rulani Mokwena ambaye mpaka sasa hivi wako nayo, wana ubingwa wa 7 mfululizo wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Wametoka kuishia hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa barani Afrika, okay.
Kwa hiyo ni nani hao? Ni wazawa.
Ni wazawa.
Mpira ni ule ule.
Yeah.
Masomo ya coaching, mtu ambaye anasoma UEFA Pro A, UEFA A Pro ya Ulaya ndio haya hiyo anayosoma CAF Pro A ya Afrika.
Yes.
Mpira ndio ule ule unafundishwa. Kocha unachokisoma Ulaya ndio unachokisoma barani Afrika, unachokisoma Amerika Kusini ndio wanachokisoma wa Amerika Kaskazini.
Barani Afrika, okay.
Vitu ni vile vile, ni creativity na kuendelea kulearn learn learn kila wakati. Wakati mwingine vitu vingine ni imani tu na kujiwekea tu utaratibu. Yeah.
Bana, mimi sina la ziada. Marges Nyamaka ameyamaliza yote, lakini wacha nikwambie tuendelea pia kuselelea matangazo haya ya Data Sports kwenye vipindi kadha wa kadha. Nyakati zote ulikuwa nasi moja kwa moja kutoka hapa kwenye headquarters za RFA. Mimi naitwa Nicholas John Marges Nyamaka, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.